All rise.
You may be seated.
Thank you, Honorable Judge. Hope your day is fine.
Well, what to say?
Yeah, so...
Not as good as I would wish it was. I lost a friend, his name was Ali today, so Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Oh. Oh, sorry, Honorable Judge. Ah, sorry.
May he rest in peace.
So, may he rest in peace. So, thank you, Honorable Judge. Today we are in court case number 136109497, and it's about Nairobi hawkers, Honorable Judge. And this case, we have Hilda Njeri as the defendant, step forward, and Celestine Mora, the plaintiff. Honorable Judge, Mora is here to file a fraud case as claims Njeri here is a con woman. She claims that Njeri sold her old rags and torn clothes, contrary to what she had bought. And that's all, Honorable Judge.
Okay. Appreciate you. Let's have it on. Good day, court.
Good day, Honorable Judge.
Start with the defend. Plaintiff, please kindly tell the court about yourself.
Thank you, Your Honor. My name is Celestine Mora. I am in the university pursuing a BA in education. I stay in Keroka County.
You stay in Keroka County or you're from Keroka County?
Oh, I'm from...
I don't think you would be staying in Keroka and you are at the university.
Okay, Your Honor. It was just a mistake there.
Okay, understood.
But I live in here in Nairobi.
You're living here in Nairobi?
Yes, I stay in the hostels, but my parents stay in Kisii, Keroka County.
Oh, you live in... Okay.
Yes.
You have other relatives in Nairobi?
Yes, Your Honor.
Do you visit them?
Yes, I do visit them, but not regularly.
Okay. Okay. Just wanted to have a little knowledge of you in Nairobi. How good you are with Nairobi and its life. Good. Anything else you wish the court to know about you?
I am also a Christian.
I could tell from the name Celestine. That borrowed name makes me know of which kind of lineage of worship you are. No, religion. Anyway, anything else?
No, Your Honor.
You good with that?
Yes.
Okay, Madam Defendant. Madam Njeri, tuambie ni nani na unafanya nini na imekuwaje uko huku? Hata usituambie kwa nini uko huku, atatuambia kwa nini umekuleta hapa.
Sorry. Thank you, Your Honor. Majina ni Hilda Njeri.
Hilda Njeri.
Yes.
I have it written.
Mimi ni hawker hapa Nairobi. Nauza nguo, viatu na chochote unaweza taka naweza kukufanyia mpango uipate. Na ukitaka unaweza niita Mama Form.
Mama form. Wewe ndio unaleta form, eh?
Hiyo ndio inajulikana sana kwa soko.
Form. Okay. So, just something I wish to know. Unaishi hapa Nairobi? Are you married?
Hapana.
Hauna bwana?
Mimi ni single, lakini nangojea Mungu nitapata.
Oh, okay. Oh. Lakini vile umesema unangoja, okay, unangoja Mungu.
Ni vibaya mtu kukaa peke yake.
Ni vibaya?
Maandiko haijaruhusu.
Oh, kwa hivyo ni Mkristo pia. I don't know. I still don't understand that. What's wrong with being alone if you are happy? But I am not talking about you. It's just something that you brought up that ni vibaya mtu kukaa peke yake. Excuse me.
Two are better than one.
Oh, okay. Oh, there's so much to talk about that, but for today, let's focus with what brings us here. That is the case that Celestine brings forth. So, Madam Njeri, you're a single. Do you have kids?
Yes, I have two.
Uko na watoto wawili? Okay.
Mmoja ako university huko Harvard.
Huh?
Ako university Harvard. Harvard University.
Okay. Umeshangaza koti. Unajua pengine kuna Harvard na Harvard. Sasa ni Harvard gani?
Ndio hii.
Hebu tueleze ni Harvard gani?
Hiyo.
Ah, hiyo ni gani? Kuna Harvard na Harvard. Pengine kuna Harvard hiyo Harvard wasema iko wapi?
Hiyo Harvard University iko huko majuu.
Mayondo nchi gani, madam?
Iko majuu.
Unajua kazi yangu ni kulipa tu.
Ni kulipa fees.
Ni kulipa.
Oh, madam, chungo siku unalipia mtoto yuko Mombasa University. Ama mtoto yuko mahali akula happy tu Harvard.
Bado najua ni Harvard.
Okay. Acha tu hivi. Is a mother to a student at the Harvard University. You don't even know what course they are doing there, do you?
Sijui, aliniambia anafanya criminology.
Okay, could be. I don't know. Anyway, we go with your telling. That's your life, that's your story. We good with it. Okay, I find criminology na yuko Harvard University. Huyo sawa ndo mkubwa, sio?
Huyo ndiye mkubwa.
Okay, na huyu mwingine mdogo?
Huyo ako hapa KU.
KU.
Hiyo inaitwa JKUAT.
Oh, watoto wako wawili wako university.
Hiyo.
JKUAT. JKUAT na KU ni the same.
Anafanya
JKUAT na KU ni the same.
Aliambiwa huyu ni kama aliambiwa akiulizwa aseme JKUAT ama KU.
JKUAT anafanya agriculture.
JKUAT is supposed to be in Juja or something.
Yani
KU is at Kahawa.
Yes. Ni hiyo njia ya Juja huko.
Yako na milimani huko. It's okay. It's not about the kids. Anyway, it's just you I just wanted to know a little about you. So it's not about the kids. It's about you. And so when your mama form and your work, you find anything anybody wanna buy.
Ndio. Chochote ukitaka nitakufanyia mpango upate.
Oh, so ndio nataka kujua kidogo. Wewe ni broker ama unauza wewe mwenyewe?
Nauza, mimi ninauza hizo nguo.
Sasa nikitaka gari sababu umesema chochote.
Unajua saa ingine unaweza kuja unataka simu, unataka radio, na hizo mimi siuzi. Nitakuchukulia kwa mwenye anauza.
No, kuna zile una bro kama si line yako. Lakini zako haswa wauza nini?
Nikufanyie connection upate
Okay, good, good, good. But haswa wewe wauza nini? When you leave your house, what are you going to sell?
nguo na viatu.
Ama unatoka ukienda kubro?
Nguo na viatu.
Nguo na viatu. Second hand. Okay. Kila mtu ana broker. Hata mimi sasa ukitaka naweza kutafutia chochote. I just have to see there's a good interest. Unajua a good catch. The reason why I be in it. Okay, that's good. So, Madam Mra, I see you brought this good lady here to answer some charges.
Yes, Your Honor.
Kindly accuse her of what she's done. Tell the court what is going wrong.
Your Honor, as usual, I'm a student and a hustler too.
Excuse me, sometimes language, we have what we call polite rude. That is kind of polite, yet it's rude. As usual, kindly just tell, use your language right, Mora, please.
Okay, Your Honor.
Tuambie kuna shida gani, ilianzia wapi na mbona huyu Madam Jerry?
Mi ni mwanafunzi na wakati mwingine pia huwa na hustle hustle kidogo.
Ala, okay.
Ndio.
Na una hustle vipi?
Naweza uza mboga wakati mwingine, matunda kwa streets.
Kwa streets?
Na kwa mahali penye anti yangu ako na kibanda, namsaidia kuuza.
Oh, why is it becoming a bit, is it contradicted or controversial? I'm not getting it right. Check this out. Umeniambia ni student and when you were introducing yourself, you didn't say unauzanga mboga ama nini. Sasa tena unasema unauza mboga, wewe ni hustler, then it comes back unauza kwa kibanda anti yako.
Yes.
So umeajiriwa, unakuja na zako unauzia pale kwa ile kibanda ama uwasaidia alafu unapewa cut. What's going on?
Huwa nawasaidia lakini wananipatia pesa kidogo ya kujikimu.
Oh, ile tu kuku appreciate.
Ndio.
Ah, basi okay. Wewe ujituma.
Ndio.
Okay. Sawa, ehe. Inafaa. Usiwachie tu wazazi ama sponsor mzigo yote wanakunini. Wanabebana naye na wewe ukiwa umeketi. Aha.
Katika zile harakati zangu za kupita pale Muthurwa, nilikutana na Mama Form. Alikuwa anauza nguo Kwa bei rahisi ni mzuri. Niliziangalia zilikuwa mzuri na nikampatia pesa.
Kwanza vile umemuita Mama Form, do you know her from before ama is this the first time you're meeting her?
This is the first time.
Siku ile ukienda kununua pale ulikuwa wapita tu huko wamjua?
Ndio.
Au kutoka ati oh, wacha nipite kwa Mama Form nione ana nini leo.
Yes, Your Honor.
So you just coincidentally bounced into her.
Yes, Your Honor.
Na ukaona kuna kitu nzuri ikakupendeza.
Yes, ilinipendeza nikiangalia ilikuwa mzuri.
Akauza nini? Sababu amesema anauza hata ndege.
Trouser, alikuwa anauza nguo trouser, hizi jumpsuit.
Oh, zenye zimeshika.
Yes. Yes, Your Honor.
Okay. And what happened?
Tukaongea bei. At first alikuwa a little reluctant, but tukaongea bei akakubali, akanipatia akafunga. Sasa kufunga sijui what happened, kwa sababu mi niliangalia nikaona zenye.
Oh, ngoja ngoja, ulichagua nguo
Ndio.
from the lot she had.
Yes, Your Honor.
She had a heap of clothes and you picked of your choice.
Yes. Yes.
Ulipima?
Yes, Your Honor, zilinitosha na zilikuwa sawa.
Ulipimia wapi na uko kwa streets?
Pale tu nguo zenye nilikuwa nimevaa hiyo wakati hazikuwa zenye zinaweza kosa kufiti hiyo nguo, kwa sababu wakati mwingine unaweza nunua kitu kwa street upime, ufike nyumbani, yani usipopima ukifika nyumbani inaweza kosa kutoshea. Sasa nilikuja nikagundua
And you're not sure to find them there tomorrow. Okay.
the best way ukinunua nguo pale kwa Hawkers Town, unajipima, unaangalia ndio usifike nyumbani.
Uligundua kuwa ukinunua nguo pale kwa hawker unapima.
Yes, Your Honor.
Okay. Kwa hivyo ulipima ile nguo na ikakutosha.
Ndio.
And you settled for it and you paid for the price.
Yes, I paid.
It all sounds good up to now, and then where does the problem come from?
Okay, the problem, nguo zenye aliniekea si zenye nilipata nikifika nyumbani. Ndio akiweka kwa bag niliona ni hizo kabisa. Mpaka yenye niliona yenye nimechoose akaweka kwa bag akanipatia. Lakini niliona ni hiyo. Kufika nyumbani napata ni rags. Akaniuzia rags instead of clothes. Na Alibaba
When you say rags, unajua unaweza sema rags because they were not your taste or your choice. But when you say rags, mimi naona tu vitambara vitambara hivi. So ni rags kivipi? Ama zimechakaa sana, zimechoka, ama uliuziwa vitu vinguo vidogo vidogo vya watoto, ama vitu yani it's not your choice. Ukisema rags, what are you talking? What are you referring at?
hazikuwa nguo zenye nilichagua.
That's what you call rags.
Yes, na zilikuwa mbaya mbaya sana.
Well, huku kuchagua lazima ikuwe mbaya.
Zimechakaa. Si zile zenye nilikuwa choice yangu.
Ama afanye namna gani? Si kama sasa if I order Mercedes and then they bring a Toyota, I ordered a Mercedes, not a motorcar.
Mbuzi utashangaa sana, sio hiyo.
Si ndio? I feel it. Madam Jerry,
Yuwaona?
unaweza kumbuka lady?
Namkumbuka lakini nashangaa. Anasema nilitumia drugs. Mimi
Hakuna mtu ametaja drugs tafadhali.
amesema nini?
Amesema wewe alikuja pale akaona uko na nguo nzuri, akaenda mkaongea, mkasikizana bei, lakini kwa kufungiwa yeye akifika nyumbani akaona zile nguo si zile.
Basi hizo mzuri aliona ndio nilimfungia. Hizo zingine anasema mimi sijui. Nauza vitu mzuri na ndizo zimeniweka Nairobi. Ndio nikaweza
Alikataa unauza vitu nzuri sababu si mwenyewe anasema alitoa pesa zake kwa mfuko akakupatia wewe sababu aliona uko na vitu nzuri. Lakini anasema shida ni akifika nyumbani anakuta uliswitch hizo vitu
Sasa labda yeye atuambie kwenye alitoa hizo mbaya, juu mimi nilimuuzia zile mzuri na akaona.
zenye alichagua mwenyewe.
Na akapima.
Madam Ra, how will it be umechaguliwa nguo na ukasema ndio hizi ufungiwe, alafu ukarudi ukapata sizo?
Yes, Your Honor.
Where were you when she was packing?
Your Honor, nilichagua.
Si umesema mpaka uliona nguo yako moja yenye ulikuwa umechagua kati ya zile.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Lakini nilikuwa disrupted na kuna kijana alikuja pale alikuwa anani disrupt, alikuwa na iPhone 13. Ananiambia vile ni bei rahisi ninunue.
Wait, wait, something else I want to know about this. How busy was the lady?
It was busy.
It was a busy day.
Yes, and I was a little bit distracted by the guy who told me that he was selling a cheaper iPhone 13.
Why are you leaning on this guy? Did you know? Why didn't you realize then? Had you gone to buy a phone? Had you shown him interest on a phone?
No, no, Your Honor.
You had no interest.
Yes, Your Honor.
And how come he caught your focus to the extent?
The phone was nice. That's why I was tempted.
Because now after you've told me you do a little hustling and you go see your aunt and all this, I think you have a little knowledge of how Nairobi can be.
Yes, Your Honor.
Unajua Nairobi wengi wetu sisi tukikuja, unakuja unapata kumbe na wenyewe. Kana ina wenyewe.
Kabisa, kabisa.
Eh?
Usipokaa rada unajua utabebwa.
Kanairo utanyoroshwa. So wewe unafikiri ulinyoroshwa na madam, pengine ulijinyorosha mwenyewe. Maybe in the parking mliswitch, mtu aliswitch ukizubana hizo za vitu za phone. Ama pengine mtu alikuwa amenunua hizo ukanunua zingine. Huko na mtu akipima hizo nguo ulijipata nazo nyumbani.
No, Your Honor. In fact, nilimwamini.
Because that would be maybe mlibadilishana mikoba.
Wakati ule kijana alikuja akiniambia ako na iPhone 13, nilimwamini.
Ndio nafikiria huyu madam alifanya kitu hapo.
No, hata yeye aliniambia usijali, ninakufungia, usiwe na wasiwasi. Nikamwamini kama mama yangu. Kwa sababu nilimheshimu sana na nikamwamini venye anaonekana hakai kama mwenye anaweza con mtu.
Pole kuambia hii Kanai hakunanga hiyo Kanai. Wewe jipange.
Kanairo
Hainanga hiyo heshima mingi ati yo kama dhako.
Kanairo ikiwezekana.
Kanairo hata madhako atakunyorosha.
Eh?
Hata madhako mwenyewe akunyorosha. Kwa hivyo macho yako ndio kuamini kwako. Pole, but anyway, sorry. For what you have. So ulikuwa umechagua nini hebu tuambie?
Nilikuwa nimechagua jumpsuit mbili na skirt fulani hapo, na kuna kakoti kenye kanajiita, kuna koti fulani huwa zinakuwa za jeans.
Wewe niambie tu quote me jeans whatever, I don't know. And okay, so ulikuwa umechagua jumpsuit mbili na skirt moja na koti.
Yes.
Na mlikuwa mnasikizana pesa ngapi?
Nilimpa 500 akanirudishia, nilimpa 500 akanirudishia 100.
Hiyo maana yake kusema mlisikizana 400.
Ndio.
Ama mlikuwa mmesikizana 500 alafu akakuhurumia tu akakuongeza hata hiyo 100.
No, Your Honor.
Mlikuwa mmesikizana 400.
Ndio.
Okay. So mlikuwa mmesikizana 400
Ndio.
na ukalipa 400.
Nilimpa 500 akarudisha 100.
Lakini shida hata ingekuwa 1000 nirudishie 600, ni 400 ndio nimechukua.
Yes, Your Honor.
So I don't know, it's not important the transaction. I just want to know the amount, agreed amount was delivered, the 400. Hizo nguo zote zilikuwa za cost 400.
Yes, Your Honor.
Mama Form,
Yes, you honor.
ilikuwaje? Ulikosea mwanao ama ulikosea msichana?
Mimi hata ninaona amepanga kuniharibia jina, sababu hata kama tulisikizana hiyo 400, mimi hulipwa na M-Pesa sababu ninaogopa corona. Hiyo kashi alipatia nani?
Madam Form, ungekuwa umeogopa corona kweli, si hata ungekuja na mask. Isikuwe pesa ndio itakushikisha corona. Na sanitizer uko nayo sahi?
Lakini hapa niko mbali na
Na sanitizer uko nayo? Juu hukutembea mbali.
iko kwa bag. Nikifunga hapa hatutasikizana vizuri.
Hata mask uko nayo?
Maski niko nayo kwa bag.
Hizi vitu za bag. Kwa nini ukuja na hizi? Why do you use things? You got me, oh man, you don't, when you say mask ni kitu personal, you should be having it on you. Sababu I know you have your phone on you.
Yes.
But you don't have your mask on you, you don't have your sanitizer on you, but yes, you're saying that you got fear of corona.
Even the phone is in my bag.
Well, that was not the issue. The issue, I want to understand, if somebody was paying you, so unasikia mpaka anakuambia alipeana 500 ukarudisha 100, of which unafanya cash transaction.
Alinitumia hiyo 400 kwa simu.
Akutumia 400 kwa simu.
Angenitumia 400 kwa simu.
Angekutumia ingekuwa ulimuuzia. Kwa hivyo kabisa unakataa, hukumbuki ukimuuzia vitu.
Mimi sikumuzia hizo vitu anasema.
Hatusemi hizo.
Mimi kwangu najaribu kufikiria, pengine kuna vile confusion ilitokea, uko na wateja wawili, mikoba ikabadilikana. That's how I'm trying to think. If you are genuine, that's the only mistake that will have arisen, because if not that, then you're a straight up con person.
Your Honor, huyu msichana ningemuuzia nguo ingekuwa nguo mzuri, sio hizo vitu anasema.
Jasema alichagua nguo nzuri kwako, lakini kufika nyumbani akapata mambo yamebadilika.
Lakini nawezaje kuwa na nguo mbaya ya kubadilisha na nikuwe na mzuri ya kubaki nayo?
Sasa wewe hapo ndio utatueleza, hebu tueleze hapo unacheza mchezo gani?
Sina hizo nguo mbaya anasema, sababu hata singejua atakuja kuchagua gani ndio nikuje na ile mbaya inaifanana. So nguo zangu zote.
Come to think of it, Madam Mora, as you were picking whatever you're picking, were there rags among the clothes? Did you look at some clothes and wonder, what the hell, who would be using these? As you call them, rags.
Your Honor,
Ama zile nguo ulipata nyumbani ulipofika, ukiziangalia ulikuwa unaona, ai, hizi si nilizionapo lakini si zenye nilichagua.
mwenyewe aliniitisha bag yenye nilikuwa nayo, akachukua.
Ulikuwa na bag akachukua.
Yes, Your Honor, akachukua, akaweka hizo nguo ndani.
Kwa hivyo si kibahati mbaya.
Mwenye alinidistract,
Mlikuwa fikiria ati pengine mkipack ndio pengine alipakia watu wawili alafu zikapitana.
no, Your Honor.
Alikupakia kwa bag yako yenye aliitisha.
Alinipakia kwa hiyo bag na mwenye alini disrupt ni huyo kijana. Na mwenyewe akaniambia, Mama Foma akaniambia usijali, usijali, ninakuwekea vitu zako zime.
And of course sasa ulikuwa ushachagua, ushalipa, kwa hivyo there was no reason to worry. You had made your choice. Ilikuwa ni yako kuwekea tu kwa hiyo bag.
Yes, nilikuwa nimechagua imebaki yeye kupack, lakini pesa nilimlipa wakati tushamalizana. No.
Au ulikuwa hujampa pesa kwa wakati huo?
Yes, nilimpa pesa na mimi sikushughulika kuangalia ni nini amepack ndani kwa sababu nilikuwa nimemwamini. Nimeamini yeye maybe amefanya hii business kwa muda mrefu na anajua kukeep customers.
Sasa unajua inaweza kuwa business amefanya muda mrefu, lakini hiyo ucheza switch. Pengine hiyo switch watu hivyo. So unajua si nimekwambia,
Na kama venye amesema ni kama tu yeye anatumia drugs kwa sababu mimi nilichanganyikiwa. Sijui aliniwekea nini, nini ilifanyika.
alikuwekea nini? Kuna kitu alikupatia ukakula ama ukanywa ama ukanusa?
Hapana. Ni ile tu kuchanganyikiwa.
Na hakuna drugs mtu akurushia kwa kuangalia na macho. Wewe ulichanganyikiwa, pengine ulikuwa uchovu kwenye umetoka, ama ulikuwa umepitia mahali.
No, Your Honor.
Do you drink?
No, Your Honor.
You don't use substance whatsoever.
No, I don't use.
No, because no, it's because you're the one who talk about drugs in court. I'm not trying to be disrespectful, and that is not the issue here today. But you're the one who came up with the issue of the drugs, and you said she didn't even get close to you. Mlikuwa each person had their own place. Au kupande wa kununua ama wherever you are, alafu you tell me it's like you got kind of confused. The confusion, oh, did you get high? No. Did you get high? Ama ukitoka hapo ulisikia nasikia sijui nasikia vipi.
No, Your Honor.
Kwa hivyo
It's only that I failed to understand.
how it happened and you are right there.
Yes, how it happened so fast. How she managed to convince me.
Well, but all that's what she do. Or she could be, maybe she's perfected her art. I'm not saying that's what she do, but I just say, Madam Njeri, umeuza nguo kwa muda wapataje?
Your Honor. Sorry?
Umeuza nguo kwa muda unapataje? Sorry, sorry, sorry. I had to laugh this one. I watched an interview, debate, and somebody, sorry, I can see you, and I thought somebody was buying time, so I hope you're not buying time. Just answer me. Hey, umeuza nguo muda wapataje? How long have you been selling clothes? How long have you been a hawker?
Tuseme kama miaka 20 tangu nilizaa hao watoto wangu nimekuwa nikifanya na nimewalea na hiyo.
Umewalea na hiyo pesa yako.
Na kusema ukweli, huyu msichana ni kama ameamua kuniharibia jina. Na kiendelea hivyo nakwambia huyu biguni ataionea kwa kioo.
Hata yeye ameanza kujaji watu.
Wanyonete utuku.
Wewe usiongee lugha ambayo hatuelewi, madam.
Sorry, Your Honor.
Usiongee lugha yenye hatuelewi.
Hiyo lugha unaongea ndio lugha ya mbinguni. Sababu nasikia unasema watu wataonea mbinguni kwa kioo.
Sasa
Sasa ni kioo dirisha ama ni kioo gani hiyo?
unajua hakuna mtu anaweza enda mbinguni akiwa wasichana wa Kristo ni kama hawa. Sasa kusema mimi hata nilimwekea kitu na si mimi sina.
Ngoja sasa wewe unataka sasa tuanze kuongea juu ya dini, manake ukianza kuongea juu ya mbinguni, hii mbinguni unajua pengine hatuamini hiyo mbinguni iko, na kama iko si wewe unajua vile watu wanaenda mbinguni.
Ndio ninasema kama iko ataiona kwa kioo, hatafika.
Na kama iko si wewe unajua vile.
Naamini, ni kuamini.
Wewe ni vizuri unaamini, lakini hata kama iko si wewe utaamua vile watu wataenda.
Huenda kuna fomu huko.
Lakini unajua ni matendo.
Hiyo yote sasa, hiyo madam, usifanye iko siku ya mahali pa belief and spiritual debates. Let's not go that way. Wewe kama utaki ingia mbinguni, wewe utafanya mpango vile hataingia. Lakini kwa sasa yeye anasema nguo zake alinunua, wewe ukampitia, ukampatia chenye hakuchagua. Na anasema anakuja kujua ni wewe.
Mimi sioni kama ni mimi. Either ananifananisha,
Have you ever had a case like this before? Ushaikuwa na shida kama hii before? Kuna mtu ashaikuwa hata kwenda karudi akakwambia umemwekea kitu chenye si alichagua?
sijawahi, hapana, hata sijawahi uzia mtu kitu akarudisha. Mwenye anaweza rudisha ni aseme haikumtoshea, na akirudisha ninamwambia chagua ingine, pima, enda. Lakini hii yake ya kusema matambara, hiyo sielewi.
Aya, sasa nikuulize kama hawker. Uko na stall? Uko na mahali, are you stationed somewhere ama uko hapa leo kesho pale?
Niko hapa, kesho pale, kulingana na vile tunakimbizwa na kanju.
Kwa hivyo ukajua sasa. Kwa hivyo na siku nyingine hata ukuji.
Lakini sikosangi, pengine siku ya kwenda kanisa hivi.
Kwa hivyo enda kanisa. Siku gani?
Mimi ni mwokozi wa Yesu.
Wewe
Mwokozi wa Yesu.
Mwokozi.
Wa Yesu.
Afande, hiyo ndio gani tena? Unajua vitu wewe ndio you're young and you're more informed. Hebu niambie mwokozi wa Yesu ni gani?
Mwokozi wa Yesu sijaisikia.
Ni mwokovu wa Yesu ama ni mwokozi wa Yesu?
Yaani mimi ni mwokozi, nimempea uhai wangu.
Uhai wako umepeana bado uko hapa. Naona uko hai kweli. You're good, madam. Hakuna kitu umepea Yesu. Hata vile unapumua uko sawa. Uhai wako hujapeana.
Ni kumjiachilia, ukijiachilia sio kitu we mwenyewe, matendo yako yote, hata umejiachilia kila kitu kwa Yesu.
Huyu ameokoka.
I don't want to go deep on that because unajua those are personal things. We all have our own beliefs. Or I don't know. I don't know if you believe that you've given Jesus everything. It's good. It's good. That's your belief. And if you believe that you go to heaven and you choose who goes to heaven, wengine watachungulia kwa dirisha wakipita. So umeuza nguo over 20 years. Na hiyo 20 years na ukasomesha mtoto Harvard, haujafikiria kujifungulia stall yako mwenyewe uwe na stall?
Yes. Unajua hii kazi huwezi pata pesa nyingi. Nikienda kukusanya ifike.
Ai, pesa hapa si kidogo. Mtoto wako aliendaje Harvard? Alipata sponsorship ama nini?
Ndio, unajua nikikusanya
Ama alipelekwa na kanisa?
kanisa ilimpea kidogo.
Oh, kanisa litoa. Kwa hivyo umeshiriki kwa hiyo kanisa kwa muda unapataje?
Kidogo, nusu nusu. Kanisa nilianza nikiwa mtoto, hata wazazi wangu waliniacha huko kwa hiyo kanisa. Yaani nimelelewa huko na ninalelea watoto wangu huko.
Is somebody whispering?
Yeah.
Okay. Uh-huh. Ati?
Mimi nimelelewa kwa hiyo kanisa na hata mimi nalelea watu wangu huko. Hata wazazi waliniacha huko.
Hata watoto wako wanaenda kwa hiyo kanisa. Lakini unfortunately sifikiri uko Harvard iko nini?
Sorry.
Na sifikiri mahali Harvard iko kuna hiyo kanisa.
Akikuja likizo namuonyesha hiyo kanisa.
Anakujanga?
Anakujaga.
Leo ni wa mafomu.
Huh?
Ni wa mafomu.
Mtoto wako anafikaga. Oh man, I got so much to laugh. Oh. You're a hawker, your kid. If he is a he, ama is a she?
Msichana.
Ni msichana. She is in Harvard, and if the Harvard we're talking about, it happens to be in the States, and she flies down for holidays. Interesting. So, Madam Njeri,
Yeah.
umesema umesomesha watoto wako for the last 20 years na hii job ya hawking.
Ndio.
Na huko na mzee, family kukusaidia, kanisa tu ndio ilikusaidia kiasi.
Kanisa ndio ilinisaidia.
Does the church know your son is at Harvard?
Yes.
The church knows.
They know.
Her daughter, not son. Her daughter.
My daughter ni msichana.
Oh, sorry. Oh, sorry. So happens not to be mine, so sometimes I lose it. So, inaweza kuwa yuko Harvard for real, eh? Kwa kanisa imekubali.
Hapo kabisa kanisa imemfanyia ile kitu.
Okay. And you've been doing this job for the last 20 years.
20 years.
No complaint ever brought forth.
No.
This is the first time.
Yes.
Madam Murai, you're sure it was Mama Form?
Yes, Your Honor.
Or did you look at the phone you were being sold? Ile simu ulikuwa unauziwa uliangalia?
No, Your Honor.
Au kuiangalia?
Yes, Your Honor.
But to tell somebody that no, sitaki simu, how long does it take ndio na bag ni yako? Unajua ingekuwa ni bag nyingine unaweka vitu. How long did it take? Did you take your eye? How long did you take your eyes from her? Akupakia vitu zako.
Tulikuwa tuna bargain, lakini akasema hawezi fungua hiyo simu. Niangalie features.
Ulibargain hiyo simu?
Yes, Your Honor.
Oh, okay. Okay. Now maybe I haven't decided. Okay.
But it might be true, Honorable Judge.
Oh?
Have you ever been to country bars? Country bars we are being sued everything. Huyu anakuja, kwanza mwanzo kama unaenda ushago. Unajua utakuwa umeshinda uko hapa kitambo ufike ushago.
Oh, ni mzuri wa hiyo area.
Kitambo ufike ushago unajua shingo inabaki hivi. Ni umewakataza mpaka ume.
Sababu
Uko tu mtu wa belt, mtu wa kibiriti sijui nini, alafu unabaki.
mpaka ikakwama upande mmoja. Ah, afande, kwa nini asikuwa mtu wa belt na mtu wa viatu wa kibiriti?
You need to know these things. Baya huko kunauzwa kila kitu. Hadi dawa ya panya na panya hata una. So anaweza kuwa anasema ukweli by the way. Mtu naona mchanganyaga unajua. Sasa hiyo ni iPhone lakini kitambo ende home ni kale kadunda yenye hata haina torch. Ndio anafika nayo nyumbani.
But you didn't buy the phone. So, how did you get arrested?
It's because kulikuwa pia na mwenye alicomplain.
No, how did you get arrested? Ulienda ukastaki kwa police station, baada ulifika nyumbani ukaona nguo si zile, ulienda police station
Yes, Your Honor.
na mkaenda mkamshika.
Step ya kwanza ilikuwa kwanza kumtafuta, lakini hiyo siku sikumpata, ndo nikaripoti police station. Nikurudi pia nilikuta pia kuna kijana pia anamtafuta, yeye mwenyewe aliuziwa na mama form iPhone nani hiyo simu pia. Ndio tukampata.
Kuna kijana ulimpata mwenye,
Yes, Your Honor.
lakini
Pia alikuwa anatafuta mama form venye mimi nilikuwa natafuta hapo.
na ukiangalia simu ilikuwa ni ile ile ulikuwa uzio siku ile.
No, Your Honor.
Simu, okay, I don't know, maybe you're not understanding me. Ulisema ukinunua nguo kwa Mama Form, kuna kijana alikuwa haja kukuuzia simu.
Yes, Your Honor.
Simu yenye uliona ule kijana mwenye ulirudi pale sasa siku ile, ilikuwa ni ile ulikuwa uzio siku zile ama ni nyingine?
Yes, Your Honor. Nyingine.
Okay.
Yes, Your Honor.
Na ilikuwa mpya yenye alikuwa na nini, mwenye alikuwa anasema aliuziwa form na Mama Form.
Haikuwa mpya, ilikuwa ni alifikiria ni simu but kufika pia nyumbani akaona ni ilikuwa mkebe si simu.
Umesikia hiyo sasa?
Na zile nguo uliuziwa na Mama Form uko nazo?
Yes, Your Honor.
Ziko wapi?
Nimebeba.
Ziko wapi?
Umekuja nayo kotini?
Ziko kwa mkoba. Yes, Your Honor.
Unaweza onyesha koti.
Yes, Your Honor.
Mkoba kwa wapi?
Uliweka huko vipi?
Nimeweka huko.
You should be coming with such as exhibits.
Yeah.
Na when you're filing hizo ni haufai kuwa na hizo vitu, unafaa kuwa ulisurrender to the court as exhibit, ama polisi wenye walikuwa wanafanyia filing aliweka kama exhibit. But still, it's not an exhibit to certify because you might come up with your own clothes na ustaki. Lakini there's no way unaweza kuwa nini, you just picked on her with no reason. There must be some truth in this case. Mama Form, I'm trying to think if at all you live on conning people 400 shillings, how much you need to sustain a kid at the university?
Yes, Your Honor. Your Honor.
Ama unawagonga kadhaa kwa siku.
Hapana.
Hmm?
Hapana.
Ni hiyo tu.
Lakini
Sababu sioni Madam Moraa akifanya nini, I don't think anaweza kusingizia.
unajua wasichana kama hawa ni wale wanatumiwa vibaya na shetani. Anaweza kuja alete maneno kama hiyo aniharibie jina. Na mimi
Lakini hiyo sasa utasema kwa kanisa. Hapa tuko kotini, hapa tunafanyanga mambo na ukweli wa maneno, si mambo ya shetani. Unless umeleta shetani wa shahidi yako.
sasa naona ananiharibia jina. Na watu wawili watatu wakikuja wakiwa kama yeye waseme nimefanya hivyo. Kweli ningekaa kwa hiyo street miaka 20 nikisomesha watatu.
Kuna kijana mwenye alikuwa anasema ulimuuzia simu yenye si simu.
Ebu huyu msichana akikuja alikuta niko na nguo ama simu.
Lakini unajua pia ulituambia
Uza kila kitu.
unauza kila kitu.
Nilisema naweza kukufanyia connection upate, si kusema nitakuuzia.
Kuna vile inaweza kuwa ulitafutia huyo kijana connection.
Naweza kumfanyia connection lakini sio nimuuzie juu hata mimi sina.
Unajua kufanya connection na ikiwa wewe ndio ulikuwa, wewe you are part of it. Mnaenda nyote. You have to be careful if you are selling or trying to sell on behalf.
Ikiwa kuna
Ukifanya connection, mnaenda wote.
kufanya connection nijue kama mtu fulani ako na hiyo na inatakikana nimuite, uzia huyu hiyo simu, alafu akishauza hiyo deal ikiiva ananichotea kidogo,
Na ikini
sio mimi nimuuzie direct.
kwa hivyo wewe ni safi, lakini wewe ndio ulinini, you threw the bit. Wewe ndio ulimwambia ngoja nakuletea mtu wa simu.
Mtu wa simu
Na akiwa gongo na mtu wa simu ujue pia uko ndani.
sasa nitakuwa ndani kwa nini na simu si yangu?
Si wewe ndio uliwashikanisha?
Nimewashikanisha tu, lakini sikushika hata hiyo simu.
Serikali itakushika hata wewe. Serikali itakushika hata wewe.
Kai. Ai.
Lakini sasa umekataa msichana aende mbinguni. Ukasema utaiona kwa kioo. That was interesting.
Iwaona kuna shida gani nikisikia mtu anataka kitabu kama hiyo uko nayo na unauza, alafu nimwambie
Lakini anataka kitabu ya chemistry na mimi niko na ya physics. Nataka tu kudispose kitabu nipate pesa. Nimwambie wewe ni umlete. Akienda kuangalia ile kitabu, hapana, si nilikuwa nataka. Na mimi nishatoka. Wewe ndio utashika utuletee ule mtu alikuwa na hiyo kitabu.
mimi nitamwambia tu,
Hiyo si hatuongei hayo kwa sasa. Hiyo ukitaka kujua vizuri, nafikiri hata mtakaa kidogo na huyu afande atakuelezea zaidi ndio ujue where to avoid and what to do.
naona kama mnanifinyilia.
We ndio unafinyilia watu wa kuuzia vitu zisio za haki na hiyo broker yako. Madam Moraa, kuna vitu vingine ulipoteza, uliibiwa ama anything ama ni hizo vitu tu?
No, Your Honor, ni hizo tu nguo peke yake.
I'm trying to think how to go about this because na ule ofisa alienda kwa arrest wewe hamkuja hakuku escort kotini kama witness.
No, Your Honor. Mwenye aliniescort ni ule kijana aliibiwa, alipatiwa, aliuziwa, alidanganywa ni iPhone 13 na ilikuwa ni mkebe. Yeye ndio tumekuja na yeye.
Yuko kotini leo.
Yes, Your Honor.
Sijajua hiyo.
Afande, mbona hakuna filing ya witness hapa?
Kama I haven't seen maybe, sijaona kama amekuja. Sijui kama ulikuja naye ukasema umekuja naye.
No, Your Honor, lakini nilimleta tu.
Ama umekuja tu na yeye juu tunaenda kotini sasa uko hapa.
Order, afande, don't make gestures like that. You're a police officer.
Unajua unaweza kuwa umetoka na mtu kama unaenda soko. Angefika naye aseme niko na huyu na huyu amekuja.
Mwenye alikwambia kuja na huu witness, I think is a police officer mwenye alikuwa anakufanyia investigation ya kesi yako. Hakuambia uandikishe utakuwa na witness na jina yake na details?
No, Your Honor.
Sasa wewe ulikuwa umepata escort tu mtu wa kukusindikisha.
Nilimleta ndo pia yeye.
Hauwezi mleta tu mlete. Hauwezi mleta tu mlete.
Nilimleta pia ako na hiyo simu yenye aliuziwa mama.
Lakini sasa umeharibu juu ungefile uko na witness.
Yeah.
Sasa nikijaribu kusema aletwe, madam anaweza sema hapana. Hakuwa ndio kuna witness anakuja. We don't do surprise things anymore in Kenya law, Kenya nini way of administration. You have to write an affidavit, you have to sign it, you have to surrender it in your file. Huwezi sema tu uko na witness dakika ya mwisho. Witness lazima akuwe amenini na aandike statement yake. Sasa wewe ulileta mtu amekusindikisha tu kama afande vile anasema ni kama naenda soko. Well, I don't think I will let you walk with the charges, walk free that is, with the charges arraigned. I think I would like to know a little more about this. So what I'll suggest is, you go get your witness, put your papers in perfect shape, file kesi yako vizuri. Okay?
Your Honor, lakini huyu mama ni con woman. Mngemshika kwanza ndio ikuwe funzo kwa watu wengine.
Sasa wewe ndio utatuambia vile tutafanya kazi yetu ama utasikiza vile kazi vile tunafanya hapa? Don't annoy me and don't try to tell of how you know to do things, because I'll easily tell you, go do it right way or the way you think right. So I was not making a judgment, I just want to make a conclusion on these as you listen to me. File your case proper, right? Have your papers right. Next time ukikuja uje nao matabara. Okay? Kuja na witness wako, kuwa umemfailia, umefile, anakuja kotini, ID number and everything, all the details, naandika statement yake na nini.
Yes, Your Honor.
He'll come, he'll identify whether it's the same lady. Try to come up with a police officer who arrested her.
Yes, Your Honor.
Okay, also the witness on behalf of the case or of the state. And then we'll have a more conducive, a more conclusive case. We'll make conclusions on something tangible, not we not shika hapa, shika pale. Ushaona?
Yes, Your Honor.
So that being said, I think we'll hold her for 1 week.
Okay.
Okay? We'll hold her for, don't celebrate on that.
Yes, Your Honor.
I'm not holding her. I'm just afraid if on a different note, I'll give her a free bond. She'll come to court on a given date. Mkuje kwa nini, mwende kwa registrar. Unataka kusema nini, madam?
Madam, sorry, Your Honor.
Unaniita madam?
Sorry, sorry. Ni mdomo.
Umeassume ndevu zangu unaniita madam. Wewe utaenda ndani. Nikurushe ndani?
Hapana, Your Honor. Nilikuwa ninaomba sababu umesikia vile huyu msichana anaongea, si kitu inaeleweka. Na hapo mbeleni ukumbuke nilikuambia mimi ni single na ninalea hao watoto
Watoto, unalea watoto wako university Harvard.
Si ni mimi tu nitalipa na kila kitu akiitisha ni mimi.
Okay.
Nilikuwa ninaona
Your Honor, ashikwe awekwe ndani ndio iwe funzo kwa wale wengine, kwa sababu si mimi peke yangu,
Okay, maybe you didn't understand. Na mimi nikakwambia hapo ndio unaenda vibaya. Si unaona mpaka umeniambia hivyo nikaona unaudhi, maana yake umeona sifanyi kazi yangu vizuri. Nimempatia free bond, naenda kwa na hapa mkuje muende register mchukue date ya next order.
ni watu wengi wana complain.
Ndakuweka ndani wewe mwenyewe sasa. Date mchukue date yenye kutakuwa na next hearing na judgment on the same day.
Yeah, but you have to, nimekuambia chenye ufanye. Wewe fanya venye nimekuambia, acha kuniambia venye nifanye. Have your witness, have your papers right, have everything over exhibits, alafu uje tuangalie hiyo kesi yako vingine. Madam, uende uchukue free bond na uulize, ukienda register uulize free bond ni nini.
Yes, Your Honor.
You're not putting any money down.
Yes.
Unaenda free.
Yes.
But state imekuguarantee on that day you have to return to court.
Yes, Your Honor.
Ile siku utaambiwa urudi kotini, tafadhali rudi. Usiporudi, uje ukishikwa unakuja na kufungwa bila hata maoni. Kwanza state kufunge miezi 6 ndio turudi kuangalia kesi yako.
Yeah. Yes, Your Honor.
Is that well understood?
Yes.
That being said,
All rise.